Sababu wewe ndio utakaye kuja kwa kikwazo kikubwa.
Dada,
Kwani imekuwaje? Mbona tena naanza kujinyonga mwenyewe? Halafu mimi nilikuwa ndani na nimetoka hadi hapa nje. Nashindwa kuelewa.
Chiriku, chumbani kwangu unaingia kufanya nini? Chiriku, chumbani kwangu unataka kwenda kufanya nini?
Hakuna kitu shangazi. Ila kuna muda nilikuwa nimekaa hapa nikasikia dada huko ananiita na ananiomba nikamsaidie. Mimi nahisi tu kwa sababu labda nimechanganyikiwa.
Umeshindwa kabisa kukoma na mpango wako eh? Mimi nikajua kilichokukuta labda kitakubadilisha. Ila ndo kwanza una ratiba kabisa ya kutuvuruga. Nisikilize kwa makini. Hicho unachokifanya kitakukosti. Badilika dada. Na kuomba ubadilike. Unanielewa?
Jose, hivi ndio nitaacha kuniharibia mambo yangu? Alafu kwa sasa mimi nishakuacha na mambo yako wewe na Meshaki. Wewe si unatafuta ndugu na Meshaki, endelea na Meshaki. Naomba achane na mambo yangu. Unanielewa vizuri?
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi sitochoka kukufuatilia na nitaendelea kukufuatilia mpaka ubadilike na umrudie Mwenyezi Mungu. Unanielewa?
Oh, kumbe wewe tunaujua wa mbinguni, sisi wenzetu tunaujua wa kuzimu. Nitakuonyesha vizuri venye dunia ya giza inavyofanya kazi. Kunguru mkubwa wewe.
Chiriku, nimetoka kukwambia pa sasa hivi kwamba uwe makini. Na ukijiendekeza mwanangu, utakuja uchanganyikiwe. Dadako ameshakufa, hawezi kurudi. Na wala usione matarajio kabisa ya kwamba mtu aliyekufa anaweza akarudi. Chiriku mwanangu, naomba tuuzoee. Dadako tumeshamzika, hawezi akarudi kabisa. Na kama leo tu umechanganyikiwa hivi, vipi watu wakija kukwambia umemuona huko mtaani? Si utakuwa chizi mwanangu? Sawa, ninaelewa unachokipitia, ila jitahidi tu kujizuia. Sawa mwanangu Chiriku?
Sawa shangazi. Naomba unisamehe. Mimi nahisi tu ni kwa sababu nimepoteza ndugu zangu wote kwa mkupuo. Ndio maana nakuwa hivi, nakuahidi siku nyingine siwezi kurudia.
Sawa, nakuamini. Ila jitahidi tu. Ukiendelea hivyo itakuja kuathiri kisaikolojia. Mimi nipo naendelea kuandaa chakula. Sasa wewe pumzika na hakikisha unajitahidi kupunguza hayo mawazo.
Mdogo wangu, chungu kina asili ya kupika mboga na haswa kilikuwa kinatumiwa na bibi zetu, lakini kwa sisi vijana tumesahau thamani ya chungu. Anyway, nilichokuitia hapa ninataka nikusaidie. Leo ninataka nikufanyie uzungumze, lakini kwa sharti moja tu. Nitakapokusaidia sitaki uondoke kwenye maisha yangu. Ninamaanisha ubaki hapa nyumbani kama tulivyoahidiana kwa utakuwa mdogo wangu. Safi. Ninaomba mkono wako wa kulia. Ninaomba ufumbe macho na usifumbue mpaka nitakapokuambia fumbua. Mwenyezi Mungu, namleta mbele zako huyu binti asiyekuwa na hatia. Ninaomba ukamuondolee adhabu aliyoweka kwenye mwili wake na watu wasiokuwa na adabu. Ninajua hana makosa, ni binadamu tu wenye roho mbaya aliamua kumfanyia hiki kitendo. Naomba ukamponye, ukamrudishe kwenye hali yake ya kila siku, aweze kuzungumza kama sisi binadamu wenzake. Najua Mungu wangu unajibu kwa wakati, kwa sababu wewe ndio Mungu wetu uliyetuumba sisi. Unajua udhaifu wetu, unajua kila kitu chetu. Nenda kamponye huyu binti, nenda kamponye baba. Fumbua macho binti.
Kaka samahani. Samahani kakaangu. Najua haunifahamu, lakini mimi niko na matatizo. Mimi naishi hapo mbele. Naishi na dada yangu ni nesi, lakini sasa hivi ameenda zamu ya usiku. Dada yangu hapendi kabisa mimi niende kanisani. Sasa leo nilichukua hela yake nikapeleka kanisani kama sadaka. Alikasirika sana. Na usiku huu kachukua kila kitu kafungia ndani ili mimi nisile.
Unajua dada, mimi sikuelewi kabisa. Mimi ni ndugu yako au mimi na matatizo yako vinanihusu nini? Unataka nikusaidie nini? Hem, nyoka, shida yako ni ipi?
Sawa. Mimi nilikuwa naomba unipatie kiasi kidogo cha pesa ili niende nikanunue vitu vya kupika, maana mimi siwezi kulala njaa na matatizo ya tumbo.
Pesa. Sawa. Unaiona hii?
Msinikimbie. Njooni. Nisikilizeni. Leo sija kwa ugomvi, bali nimekuja kwa amani kabisa. Kuna dili nataka mlifanye. Bila shaka nyinyi ndio mmemzika shangazi yake Chaudele, si ndio? Safi. Sasa nataka mnionyeshe hilo kaburi la shangazi yake Chaudele lilipo, kwa sababu mimi na Chaudele tuna ugomvi. Lakini mimi kikubwa kilichonileta sio hicho.
Kuna kitu ambacho kimenileta hapa. Naomba mnisikilize kwa makini. Nyinyi ni marafiki wakubwa sana kakaangu Jose. Sasa basi, kuna kazi nataka mkaifanye kwa Jose. Kama mtaifanya kazi yangu, basi nitawasamehe, kwa sababu nyinyi mna siri zangu nyingi sana nazozijua. Na mkinipinga, basi nitakamilisha dhamira yangu. Na hisi mnajua ni kipi nilichowaahidi.
Eliza. Eliza. Nisamehe sana mdogo wangu. Nilitaka kuchelewa. Ila kwa kuwa Mungu yuko pamoja na sisi, basi nimefika wakati sahihi. Nimetoka senta, nimekununulia sasa rozari. Unaona huu rozari? Huu rozari ndio kinga yako. Na hichi ndicho kitakachokufanya wewe dada sikusogelee. Sasa basi, hakikisha maisha yako yote usiuvue. Uwe umelala au umeamka, ukae nalo siku zote. Unanielewa mdogo wangu?
Niite kaka.
Kaka. Kaka, unajua siamini kama ningeweza kuongea tena, kwa sababu ni miaka 8 sasa imepita, sijaweza kusikia sauti yangu.
Ninajua. Usizungumze sana mdogo wangu. Ninajua una machungu mengi sana kwenye moyo wako, lakini sio wakati sahihi wa kuniambia historia yako. Tutatafuta muda sahihi, utazungumza kuhusu maisha yako yote. Acha wifi yako andae chakula cha usiku, tule upumzike, kwa sababu ninajua umekutana na heka heka nyingi sana hapa kwenye nyumba yangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, wewe ndo nguzo kwenye familia. Ninamaanisha siku ukiamka uko tofauti, hii familia itakuwa haina amani. Ninaomba umpende sana huyu binti na upende binadamu wote tunaoishi nao hapa nyumbani. Haijalishi ni ndugu yako au ni ndugu yangu mimi. Najua umelelewa kwenye misingi iliyo bora na wazazi wako, na ulifunzwa ni namna gani ya kuishi na mume wako pamoja na ndugu zake. Naomba huyu mchukulie kama mdogo wangu wa damu na umfanye kuwa wifi yako. Nakupenda sana mke wangu. Pia ninataka uwapende hawa ndugu zangu. Umenielewa?
Hii ni shilingi 10,000. Kwa kijana alijali kama mimi. Nikienda mtaa wa pili pale napata madada poa watatu. Lakini kwa kuwa umekuja wewe peke yako, mimi nakupa hii shilingi 10,000, lakini kwa sharti hili moja tu. Upite kwanza geto, uifanyie kazi hela, kisha nitakupatia.
Kaa jinga. Yaani mimi niende geto kwa ajili ya 10,000? Sikiliza kaka, kama huwezi kunisaidia baki na 10,000 yako, mimi sijiuzi.
Kama za mwamwa. Sasa kama ulikuwa hutaki kutoa mwili wako, kwa nini umenisimamisha?
Nisikilize wewe dada. Sisi mabodaboda huwa tunapitia changamoto nyingi sana. Sometimes tunabeba watu wanataka kutuniga huko, muda mwingine tena tunabeba majini kabisa. Alafu tunataka pesa yangu bure. Sikiliza, kama hutaki pesa yangu achana na mimi. Mimi nipeleke hii hela kwa madada poa. Nikapata madada poa wengi kama watatu. Wewe nenda kalale na hiyo njaa. Shamba kumbe hujatoka bado. Kalale njaa huko. Toka. Sema kana shawishi. Sema ana bahati. Siku nyingine atanasa tu. Mimi mwema. Binadamu sina kabisa.
Shika sasa uvae.
Sawa kaka, nimekuelewa. Labda tu nikutoe wasiwasi. Mimi hilo zai sitoivaa maisha yangu yote hadi dada atakapobadilika, na wala sitamsikiliza kwa kitu chochote kile.
Vizuri kama umenielewa mdogo wangu. Na bahati nzuri dada na nyumba yake, na sisi kila mtu ana chumba chake. Kikubwa fanya kama nilivyokuelekeza. Ukikivua utakuwa umenikosea sana mimi na Mungu wetu. Sasa basi, mimi naendelea na majukumu yangu, na wewe fanya sasa majukumu yako, ila kikubwa fuata nilichokuelekeza. Unanielewa mdogo wangu?
Sawa kaka.
Aya, nenda sasa.
Miongoni mwenu kuna mmoja nitakuja nimgeuze kuwa chula. Kazi yangu ipo hivi. Huyo Jose ana rozari shingoni mwake. Kwa kuwa nyinyi ni marafiki zake wakubwa, fanyeni kila njia, kila linalowezekana ile rozari itoke shingoni mwa Jose. Na mkishakamilisha, naombeni mniletee rozari. Tumieni njia yoyote ile. Kama Jose huwa anakunywa pombe, nendeni mkamleweshe ili mchukue hiyo rozari. Kwa sababu hiyo rozari kuna vitu vyangu vingi sana kuhamisha.
Sawa. Lakini si una pesa?
Hamna dili isiyokuwa na pesa. Fanyeni kazi yangu, mimi nitawalipa. Sawa. Basi naomba mnielekeze lipo kaburi lake na shangazi yake Chaudeli. Safi vijana, fanyeni kazi yangu. Muwe na wakati mwema.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Huyu binti nitaishi naye kama wifi yangu. Lakini mume wangu, nilikuwa naomba huyo binti awe mdogo wangu.
Ninajua, lakini tayari nishakuwahi. Huyu ni mdogo wangu mimi. Kwa hiyo itakubidi tu umuite wifi na umheshimu kama wifi yako. Najua upo jikoni unaandaa chakula cha usiku. Nenda kaendelea na kazi zako. Nilikuwa nimekuitia hiko tu, na kingine nilikuwa nimemisi kukuona. Nenda mke wangu. Unajua mdogo wangu, asili ya sisimizi Ni mdogo sana, lakini kuna muda huwa na nguvu kuliko hata tembo. Sisi binadamu tumebeba simulizi nyingi sana kwenye maisha yetu, lakini naamini kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wako. Nitakupenda kama mdogo wangu na nitakuthamini kama mdogo wangu. Alafu uzuri, unataka kufanana na mama yangu, lakini sawa, nenda kaendelea na majukumu yako, tusubiri chakula kutoka kwa wifi yako.
Sawa kaka.
Oh. Nuru ni asili ya mwanga mweupe na giza ni asili ya moshi mweusi au ukungu mweusi. Mimi siku zote ni mshindi. Nitahakikisha ninatengeneza amani kwenye kila familia kupitia jina la Mwenyezi Mungu.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama roho ya Bwana iishivyo na roho yako, sitakuacha. Wakashuka kwenda mpaka Yerusalemu. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka nje na kumwambia Elisha. Wakamwambia, je, unajua ya kwamba Bwana atamuondoa bwana wako leo, asiwe mkubwa wako tena? Akasema, naam, najua. Nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako.
Yaani unajua nilikuwa nakuona mdogo wangu mzuri, una akili, una thamani kwangu. Kumbe ndo mshenzi, mpuzi, bogazi, una akili kabisa. Hivi unaweza ukaniambia ni lini umeanza kusoma hivi Biblia vyako? Sijui ni Biblia, sijui ni vitabu vya kijini, sijui ni vinini, sielewi. Toka lini? Sinaongea na wewe Eliza. Kona tulikofikia, si ndio? Naongea unaniangalia kama mshenzi, mjinga, sina akili. Haya. Na hiyo rozari nani kakupa? Halo umekuwa bubu ndugu yangu. Basi kama ni bubu onyesha hata ishara. Na zenyewe huwezi. Kwa Eliza mnataka mniue, si ndio? Mnataka mniue humu ndani, si ndio? Au lengo lenu nyewe mlisi hizi mali. Basi niueni. Niueni mlisi hizi mali, muuze hii nyumba mgane wewe na kaka yako. Haya, sawa, niueni. Lakini Eliza, nakuapia mimi ndo dada yako na dawa yako ipo jikoni nachemka. Nitakuonyesha.
Mdogo wangu, nilikwambia baadaye tutazungumza. Nadhani ni muda sahihi, angalau kidogo nijue simulizi yako, ili nijue nitaanzia wapi kukusaidia.
Kaka, kiufupi tu naweza nikasema simjui mamangu wala babangu. Mimi nimekuzwa na bibi yangu mzaa mamangu. Kumbukumbu zangu zinaniambia bibi aliwahi kuniambia kuwa mama yangu Baada ya kujifungua mtoto wake ambaye ndo mimi alipoteza maisha kwa sababu alikuwa ni mwathirika. Kingine, kwenye tumbo la mama yetu tumezaliwa mimi na kaka yangu, lakini historia inavyosema baba yetu sisi alikuwa tayari ana ndoa yake na mama yetu alikuwa ni mke wa nje ya ndoa. Kaka, mimi simfahamu baba yangu wala kaka yangu kwa sababu kwa bibi yangu nimekuwa mimi tu, na huu ugonjwa kutokuzungumza tangia nipo mdogo, naweza nikasema sikumbuki ni lini niliacha kusikia sauti yangu.
Vipi shangazi, umekifurahia chakula?
Ndiyo shangazi, chakula kilikuwa kitamu sana. Asante.
Sawa, ila sasa hivi ni usiku sana, nahitaji mwende mkapumzike. Pia kuna mambo namalizia hapa, nikimaliza pia nitakuja kulala.
Dada, yule niliyemuona mchana chumbani kwako yuko jikoni na amevaa vile vile, yuko anafunua sufuria la mboga, alafu anapamba puani na zile nguo nyeupe. Anapamba puani? Ni nani huyo? Lakini kingine kinachoniumiza zaidi mpaka leo kwenye kumbukumbu ya akili yangu, sidhani kama kitakuja kufutika. Pale kijijini nilipokuwa naishi mimi na bibi yangu, kulikuwa kuna uvumi uliokuwa unasema bibi yangu mimi kiza mama yangu aliyekuwa ananilea ni mchawi. Kijiji kizima walitenga sana familia yetu kaka. Ilifikia hatua tukawa tukienda sehemu hatupati huduma mimi na bibi yangu. Lakini kaka, kinachonisikitisha, walimfuata bibi yangu na kumuua kwa kumkatakata mapanga.
Umebeba siri,
Moyo,
umebeba maumivu, moyo,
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 siri,
maumivu,
husda, chuki, moyo.
Usihukumu uso,
Uogope moyo, moyo,
moyo.